Habari ya asubuhi ndugu mtazamaji wa kipindi hiki. Mimi binafsi nashukuru Mungu, kusema ukweli kaniamsha salama hadi nimefika hii siku ya leo, kanilinda. Lakini pia nishukuru Mungu kwa ajili yako na kwa kukufikisha siku hii ya leo. Wenzetu leo wanasherehekea sikukuu yao. Tunawaombea washerekee salama, Mungu awalinde hadi kufikia kwamba wamalize salama. Siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao unasema mafanikio ya mtu yanabebwa na mipango yake. Kama kawaida, mtu ambaye anataka kufanya hata biashara tu ni lazima atafanya kwanza mpango. Akishafanya mpango, ule mpango ndio utamsababishia kupata biashara nzuri, biashara yenye mafanikio. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu ili kiwe kizuri lazima uanze na mipango. Lakini katika mafanikio sasa kuna watu wawili. Kuna mtu mmoja yeye huanza na mipango, afikirie kwamba atafanyaje. Lakini mtu wa pili yeye huja moja kwa moja kwenye mafanikio. Yeye anaangalia mafanikio ya mtu mwingine ambaye kashafanikiwa, ili ikiwezekana kupitia mafanikio ya yule mtu, yale mafanikio ayanyang'anye yawe ya kwake. Kama si kunyang'anya, basi amuue, azurumu uhai wake, ili ikiwezekana kile alichonacho kiwe chake yeye. Huo tunaita ni wivu mbaya. Lakini wivu mzuri ni ule wa yule ambaye anaona kitu kizuri kwa mtu mwingine na kile kitu yeye nacho akakipenda. Baada ya kukipenda akatafuta details za yule mtu kwamba alianzaje. Baada ya hapo yule mtu mwenye wivu mzuri hufanya mipango sasa, anafanya mipango yakiwezekana aweze kufikia pale alipo yule, au ikiwezekana aweze kumpita. Na asilimia kubwa ya watu kama hao uwaga wanafanikiwa kupita. Huyu mwenye wivu mbaya, asilimia kubwa ya watu wenye wivu mbaya, mafanikio kwao uwaga ni ndoto. Narudia, asilimia ya watu wenye wivu mbaya kwao mafanikio huwa ni ndoto, kwa sababu mtu mwenye wivu hana mipango, hana mipango ya kumfanikisha, kumfikisha kwenye mafanikio. Mimi msingi wangu huwaga ni neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba mawazo ya mwenye bidii yaelekea utajiri, lakini apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha.